Hebu tazama kwanza hii hapa video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akitumbuiza kule Abidjan, Ivory Coast mwishoni mwa wiki. Kilichotokea hapa ni kwamba Lukamba alitaka kushushwa na security jukwani na Diamond Platnumz akasimamisha performance yake, akataka kushuka asiperform, asiendelee na performance hiyo kama wangemshusha Lukamba. Hebu tazama.
I want you to know, you the one I love. Yeah. Abidjan, I want you to know. Nawapenda sana. So you don't take my videographer out of my stage. Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No. No, come here. This is part of my show. Guys, give it up for Lukamba. Guys, you know why I came with Lukamba? Because I want the world to see how Abidjan got love. I want the world to see, like, in Abidjan, we have good time. People got so much love in here. The world have to see this. This is love from Africa, from Abidjan. And that's why I come with my videographer. So that Tanzania, I want Tanzania to see how much Abidjan appreciates me, right? So you don't take my videographer down, please. Let me do my job. Okay? All right.
Sasa hii ni video ambayo Lukamba mwenyewe ameshare kupitia Instagram akiweka maelezo haya. Moja ya changamoto huwa anakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwa vutwa na security, ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuwaonesha Watanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happened. Ila katika kitu huwa namkubali sana Diamond kwenye swala la umoja, huwa yupo namba moja, na hii imekuwa desturi yetu Wasafi, huwa hatukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile. Ndio maana tunaishi kwa upendo sana. Hili ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideographer. Mtajifunza kitu kupitia maneno ya Diamond. Kama mnamshusha videographer wangu, basi imbeni nyie. Hii ina maana kubwa sana, pia inaonesha mchango wa sanaa yangu kwenye tasnia ya muziki wa msanii wangu. Ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, mtuwekee tuzo zetu mavideographer, italeta hamasa. Inaweza ikawa sio sisi, hata vizazi vijavyo. Wako kaka wa taifa. Ila mwanangu Onesmo naye kanipambania safari hii. Ni kitu kizuri sana kwa Diamond Platnumz kumpambania msanii wake. Na kweli hata Marekani iliwahi kutokea hivi hivi, security walitaka kumshusha Lukamba na Diamond akaingilia kati, na Romi nadhani pia. Kwa hiyo alichokisema hapa ni sahihi kabisa kwamba huwa wakubali mwenzao aonewe.